Bwana, namwambia kwamba Bwana, wewe ndio Bwana katika maisha yangu. Hebu tukapate kumwabudu, mwambia kwamba yeye ndiye anayestahili. Licha ya yale mambo ambayo huende kawa unapitia ndani, uko na Bwana katika maisha yako. Mfalme, nakuabudu kwa sababu wewe ni Bwana. Baba, ninakuinua kwa sababu wewe ni mfalme. Mfalme, pokea sifa. Mfalme, uinuliwe na utukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa sababu ya kanisa hili. Lord, I thank you for each one of us. I worship you, Jehovah God, because you are God and there is no any other God. May you receive all the praise. May you receive all the glory. May you receive all the honor, O God. Hallelujah. In the name of Jesus. You are worthy, my God. You are mighty, O God. Hebu zote tusimame na tukapate kulisoma neno la Mungu. Soma katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 4 kuanzia mstari wa 35 hadi 41. Tasoma kwa Kiingereza na nitauliza tena mchungaji atatusomea kwa Kiswahili. Luka, not Luka, Marko Mtakatifu mlango ni wa 4, Mark chapter 4 mstari wa 35 hadi 41. Mark chapter 4 verses 35 to 41. On the same day, when evening had come, he said to them, "Let us cross over to the other side." Now, when they had left the multitude, they took him along in the boat as he was. And other little boats were also with him. And a great windstorm arose, and the waves beat into the boat, so that it was already filling. But he was in the stern asleep on a pillow. And they awoke him and said to him, "Teacher, do you not care that we are perishing?" Then he arose and rebuked the wind and said to the sea, "Peace, be still." And the wind ceased, and there was a great calm. But he said to them, "Why are you so fearful? How is it that you have no faith?" And they feared exceedingly and said to one another, "Who can this be, that even the wind and the sea obey him?"
Siku ile kulipokuwa jioni, akamwambia, "Na tuvuke mpaka ng'ambo." Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuweko pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, "Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?" Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, "Nyamaza, utulie." Upepo ukakoma, kukawa shwari.
Kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu ya kila mmoja anayenisikiza. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa sababu ya uwepo wako kati yetu. Naomba ya kwamba ukapate kutuhudumia zote kulingana na mahitaji ambayo kila mmoja yuko nayo. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini.
Amen.
Amen. Hebu tuketi. Na nitaomba baada ya ibada watu wazima ambao mko hapa tukutane kwa muda mfupi tukimaliza ibada. Tumekuwa tukiangalia tumaini kwa mambo ambayo tunapitia ndani yenye hayana tumaini. Na Jumapili ambayo nilikuwa hapa ya mwisho, tuliangalia kuhusu yule mwanamke ambaye hakuwa na tumaini katika maisha yake. Kawa ni ya kwamba alikuwa anatokwa na damu. Hali yenye alikuwa anapitia ndani ilikuwa ni hali ambayo haina tumaini. Leo nataka tuangalie tena hali ambayo wanafunzi walikuwa nayo katika maisha yao, ya kwamba haikuwa hali ambayo inatumaini. Lakini katika hiyo hali ambayo tunapitia ndani, ile hali ambayo inaonekana ya kwamba haina tumaini, nataka tuelewe ya kwamba kuna tumaini. Huenda ikawa kuna kile kitu ambacho unapitia ndani katika maisha yako na huoni tumaini lolote kwa yale mambo ambayo unapitia ndani. Nataka nikuambie ya kwamba kuna tumaini kwa ile hali ambayo unaona haina tumaini. Tunapokuja katika maandiko yetu, kitu cha kwanza, Yesu alikuwa na wakati mgumu kuanzia asubuhi. Unaposoma hicho kitabu cha Marko mlango wa 4, alikuwa na mambo ambaye alikuwa anapitia ndani magumu. Kiangalia kuanzia mstari wa 22 hadi mstari wa 30, ni kwamba alikuwa na Mafarisayo na ikawa walikuwa wanapishana na Mafarisayo. Haikuwa kasi rahisi yenye alikuwa ndani katika maisha yake. Na tukiangalia vile vile kuanzia mstari wa 31 hadi mstari wa 35, kulikuwa na marafiki wake wengine ambao walikuwa wanafikiri ya kwamba Yesu amepungukiwa na akili, na wakawa wanataka kumteka nyara. Kwa hivyo hali yenye alikuwa amepitia ndani ilikuwa ni hali ambayo sio rahisi, hali ambayo haikuwa na tumaini. Na tunapoangalia kuanzia sasa mstari wa 35, anawaambia wanafunzi wake wale ambao walikuwa wamekusanyika kumsikiza, hebu twende ng'ambo hiyo ya bahari. Amen. Wakati wanapokuwa ndani ya chombo wanaenda ng'ambo ambayo Yesu aliwaambia twende, kwa ghafla mambo yakaharibika. Neno la Mungu nasema ya kwamba bahari ikachafuka. Wakati bahari ilichafuka, ikawa ni ya kwamba maji imeingia ndani ya chombo na wako tayari Kuingia ndani, kuzama ndani. Kuna mambo ambayo nataka tuangalie katika hali ya dhoruba ambayo walikuwa ndani katika maisha yao. Napoona kwamba hiyo hali ambayo walikuwa ndani, hiyo gharika ambayo walikuwa ndani, kilikuwa ni kitu ambacho hawakuwa wanatarajia. Nataka tuelewe kuna yale mambo ambayo tunapitia ndani, mambo ambayo hatukukuwa tunatarajia. Na haya ndio mambo ambaye hawa wanafunzi walikuwa wanapitia ndani, hawakukuwa wanatarajia. Ile hali yote ambayo unapitia ndani sio hali ambayo ulikuwa unatarajia katika maisha yako. Sielewi ni hali gani huenda ukawa unapitia ndani, lakini kitu cha maana ni ya kwamba haukuwa unatarajia yale mambo ambayo unapitia ndani. Vile wanafunzi wa Yesu hawakuwa wanatarajia, wangelijua ya kwamba hiyo bahari itachafuka, kwa sababu inasemekana hiyo bahari mara kwa mara ilikuwa inachafuka. Na wanafunzi wa Yesu wengine walikuwa wavuvi. Kwa hivyo wangelijua ya kwamba wakati wa kuharibika kwa bahari ndio huu, hawangelienda, lakini ikawapata. Hata sisi katika maisha yetu kuna yale mambo ambayo yanatupata, yale mambo ambayo hatukukuwa tunatarajia katika maisha yetu, lakini unakuta ya kwamba yamekupata. Amen. Na kitu kingine ni ya kwamba licha ya kwamba hawakuwa wanatarajia, lakini tena hii dhoruba haikukuwa tayari kuwaachilia, na kitu ambacho hakikuwa tayari kuwawacha kilikuwa kinamaanisha. Nataka tuelewe ya kwamba yale mambo ambayo tunapitia ndani ni mambo ambayo hayataki kutuacha. Kama ni kukushika, yanataka kukushika ili yakumalize. Bahari ilikuwa imechafuka, dhoruba iko tayari, haitaki kuachana na wao. Yale mambo ambayo unapitia ndani yenye hayana tumaini hayako tayari kukuachilia. Kwa hivyo kama ni kukufa, iko tayari kukufa pamoja na wewe katika maisha yako. Amen. So inapokuwa hivyo, inakuwa namna gani? Zote kuna yale mawimbi ambayo tunapitia ndani katika maisha yetu. Kwa mfano, mawimbi ya kusumbuka, ya maumivu. Kuna wale ambao wana maumivu katika maisha yao, na wanapokuwa na maumivu katika maisha yao, yale maumivu hayako tayari kuwaachilia. Na wiki hii tu nilikuwa ninaumwa na kichwa, kawa najaribu nione ya kwamba ning'ang'ane nayo ili yenyewe imalizike, lakini ninaposema ninataka ning'ang'ane nayo yenyewe imalizike, nayo haikuwa inamalizika. Ikabidi sasa niende kwa daktari nimwambie vile ninavyoumia. Akanipima, akasema ni malaria ndio hiyo inakushambulia, haiko tayari kuniacha. Nataka uelewe ya kwamba yale maumivu, zile shida ambazo unapitia ndani katika maisha yako, haiko tayari kukuacha. Amen.
Amen.
Kuna wale Ambao wanasononeka ndani ya mioyo zao, mawimbi ya kusononeka katika moyo wako. Kila wakati unaona ya kwamba mambo haikupatii amani yeyote katika maisha yako, haiko tayari kukuacha. Kuna mawimbi ya dhambi ambayo watu wanapitia ndani katika maisha yao ambayo haiko tayari kukuacha. Kama ni dhambi unaendelea kutenda, wanapokuambia uacha, lakini hauachi. Juzi kuna mtoto ambaye nilikuwa ninampatia punishment, na yeye ni mwepesi sana wa kuomba msamaha, na anajua bishop ukimwomba msamaha anakusamehe. Kwa hivyo wakati namwambia lala chini, ambia bishop nisamehe, sitarudia. Namwambia ni mara ngapi umesema hautarudia na unarudia. Nikaweka pale viboko vitatu, lenyewe hakarudia. Wakati nimempatia punishment, nenda kupalilie mahindi, nakuja naongea na madam, anambia madam, acha tunini kesho. Wakaepa tena wameenda. Nangojea tena Jumanne akuje, kama atakuja apate tena kiboko kingine. Na nasema kuna wale watu ambao dhambi haiwezi kukuacha, hata uwachape namna gani, bado dhambi inawanyemelea, haiko tayari. Kitu kingine ambacho nataka tuone katika hii dhoroba ambayo walikuwa wanapita ndani ya kwamba haikuwa ya kawaida. Kuna yale ambayo walikuwa wanapitia ndani katika kasi yao, kwa sababu wao wengine wao walikuwa ni wavuvi. Ile ya kawaida walikuwa wanajua vile wanavyofanya, ikija hivi wewe enda hivi. Kwa Mombasa wakati mmoja najifundisha kuogelea, mtu akawa ananiambia unapoona inakuja kwa nguvu hivyo, wewe nawe tena fanya unaenda mbele yake. Kwa hivyo walijaribu kwenda mbele yake, lakini mambo haikuwa inafanyika vizuri vile wanataka. Haikuwa ya kawaida. Ingelikuwa ya kawaida, wangeweza kuistahimili. Yale mambo ambayo tunapitia ndani haya sio mambo ya kawaida. Yakiwa ya kawaida, tutaendelea nayo tu kwa sababu tumeyazoea ya kawaida. Na unapokutana na haya mambo katika maisha yako, kuna mambo ambayo lazima uelewe. Walikuwa wanapitia katika hiyo dhoroba, ilikuwa ni ya ukweli. Wakati mwingine unapitia kwa mambo unafikiria haya ni ya ukweli ama sio ya ukweli. Kuna mwingine ambaye nilikuwa ninasikiza mambo yenye alikuwa anapitia ndani katika maisha yake. Kwa hivyo alipofika mahali ya kwamba sasa, kwa maana yeye alikuwa ni askari, na wanamwambia kwamba kesho nitakufunga. Wakati jaji amemwambia kesho nitakufunga, yeye akaona hii ni rahisi tu, kwa sababu anaelewa vile anaweza kupitia kwa hayo mambo yote. Hata akimwambia nitakufunga, atamfunga hapa na anafungulia hapa.
Lakini ikafika wakati huu ikawa amefungwa. Akiwa pale, naambia leo tumekufunga miaka 3. Hakuamini. Wakati anaona sasa watu wana mabusu wanachukuliwa, naye tena anaitwa, ndio akaanza kuamini, kumbe nimefungwa. Kuna yale mambo ambayo unapitia ndani, mengine ulikuwa unafikiria tu ni watu ambao wanapitia ndani, lakini sasa unapitia ndani yako pale. Challenges ambazo unapitia ndani katika maisha yako siko real, siko hapo. Kwa hivyo zinapokuwa siko hapo, utafanya namna gani? Zile challenges siko pale ili sipikane pamoja na wewe. Kitu cha kwanza zinapikana na imani yako. Napoona hao wanafunzi wa Yesu, inafika mahali sasa imani yao inaisha. Kumbuka walikuwa na Yesu ambaye anatenda miujiza. Na kwa sababu Yesu anatenda miujiza, wakaelewa tu ya kwamba wacha tuende hata bahari kama inachafuka, tuko na yule ambaye anatuliza bahari. Lakini yeye yuko pale analala. Imani yao ikaanza kutingisika. Wakati wanaenda kwa Yesu anamuuliza, wewe haujali ya kwamba tunaangamia? Amen. Wakaanza kuona shaka walio nayo katika maisha yao kwa sababu imewapata. Kweli hii imetupata katika maisha yetu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo anaposema ya kwamba sasa, mbona ya kwamba wewe hauoni ya kwamba tunaangamia? Wakati mwingine kuna yale mambo ambayo tunapitia ndani na unaona kana ya kwamba hakuna mtu yeyote anakujali. Hivyo ndivyo walivyokuwa. Sielewe kama kuna kile ambacho unapitia ndani, unaona kana ya kwamba hakuna yeyote anayekujali katika maisha yako. Kuna wakati ambaye Yerusalemu ilikuwa inapitia kwa challenges kama hizo katika maisha yao. Na ningelipenda tukapata kusoma katika kitabu cha Isaya mlango wa 49 mstari wa 16 na mstari wa 10 hadi mstari wa 16. Isaiah 49 verses 14 to 16. Naona Yerusalemu ilifika mahali ikaona ya kwamba imeachwa. Na inapofika mahali naona kana ya kwamba imewachwa. Hivi ndivyo walivyomwambia Mungu, na hivi ndivyo Mungu aliwajibu. Wewe ikawa hata wewe unaona kana ya kwamba umeachwa. Vile Israeli iliona ya kwamba imeachwa. But Zion said, the Lord has forsaken me, and my Lord has forgotten me. Can a woman forget her sucking child, that she should not have compassion on the son of her womb? Yeah. They may forget, yet will I not forget you. Behold, I have graven you upon the palm of my hand. Your walls are continually before me.
Somee kwa Kiswahili.
Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima.
Amen. Hao walikuwa wanaona ya kwamba wamesahaulika. Hata wanapoenda kwa Yesu wanamwambia, wewe haujali ya kwamba tunaangamia. Vile hao waliona ya kwamba Mungu amewasahau. Wakati unapitia kwa yale mambo ambayo unapitia katika maisha yako, unaona ya kwamba wewe umesahaulika, hakuna yule anayekujali. Na Mungu anawauliza, je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto ambaye amemzaa, yule ambaye amemnyonyesha? Anamwambia ndiyo, anaweza kumsahau. Lakini Mungu anasema ya kwamba mimi siwezi nikakuacha, siwezi nikakusahau. Nimekuchora katika kiganja cha mikono yangu. Amen.
Amen.
How often do you look on your palms? Kwa mkono yako mara ngapi unaona? Eh? Kila wakati. Tena unavyoangalia mkono wako kila wakati. Chumba unaweka mkono kwa mfuko unaangalia. Hivyo ndivyo Mungu anakuangalia kila wakati.
Amen.
Na kwamba amekuchora kwa mkono yake. Na anasema ya kwamba ukuta zako siko mbele yangu kila wakati. Kwa hivyo unapopitia kwa mambo yeyote ambayo unapitia katika maisha yako, nataka uelewe ya kwamba Mungu anakuangalia kila wakati. Mungu anakujali kila wakati. Kwa hivyo hata kama chombo ambacho uko ndani kina sink, hakita sink kwa sababu Mungu anakuangalia kila wakati.
Amen.
Wakati mwingine Mungu anaruhusu mambo ya kuja katika maisha yetu. Na kuna sababu tatu ambazo Mungu anaruhusu haya mambo ya kuje kwetu. Kwa hivyo unapopitia katika dharuba yeyote katika maisha yako, elewa kuna sababu moja kati ya hizi sababu tatu ambazo Mungu anaruhusu yaje katika maisha yako. Wakati mwingine Mungu anaruhusu dhoruba ya kuturekebisha katika maisha yetu, kwa sababu kuna kile kitu ambacho Mungu anataka aturekebishe, na hatuwezi tukarekebika mpaka tupitie kwa ule mambo magumu, ya kwamba wakati unapopitia ndani unarekebika. Amen.
Amen.
Wafungwa kitambo walikuwa wanasema ya kwamba wanaenda kwa prison. Kwa hivyo wanapoenda kule walikuwa wanaona ya kwamba wameenda mahali ambapo wamekuwa condemned kwa mabaya ambayo walikuwa wanapitia ndani. Lakini saa hizi wanasema ya kwamba ni vituo za kurekebisha. Wanapoenda pale sio kwa sababu wewe umehukumika, lakini ni kwa sababu wanataka urekebike.
Lakini ukiwa pale sio ya kwamba mambo ni rahisi. Wakati mwingine hayo mambo magumu ambayo unapitia ndani yanakuja ili yakapate kukurekebisha. Amen. Sababu ya pili, Mungu anataka akukamilishe. Wakati unapopitia katika mambo magumu katika maisha yako, ya kwamba Mungu anataka akukamilishe. Wanasema wanapotengeneza dhahabu, ndio dhahabu ikapate kuonekana ni dhahabu, inapitishwa kwa moto, na moto sio kitu rahisi, ya kwamba wanapoiweka kwa moto inachomeka, wakitoa ule uchafu kutoka nje, inachomeka, uchafu ukitolewa, dhahabu inabaki. Na yale ndio mambo ambayo Yakobo anasema ya kwamba yale mambo ambayo mnapitia ndani inakamilisha imani yenu. Kwa hivyo Mungu anataka tukapate kukamilika katika imani yetu. Amen. Kitu cha mwisho ni kwamba haya mambo yanakuja ili yakapate kuwa ni fundisho kwetu. Tujifundishe kutoka kwa yale mambo ambayo tunapitia ndani. Kwa hivyo unapopitia kwa mambo yote katika maisha yako, elewa ya kwamba Mungu anakufundisha. Hata kama huwezi elewa unafundishwa nini wakati ule, lakini baadaye utaona kumbe Mungu alikuwa ananifundisha hii. Na wakati ule utaanza kumsifu kwa sababu ya kukufundisha katika maisha yako. Na ninapomalizia, nataka tuelewe ya kwamba yale ambayo walikuwa wanapitia ndani yalikuwa ya kuwafundisha. Katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 7, neno la Mungu linasema that the genuineness of your faith, being much more precious than gold that perishes, though it is tested by fire, may be found to praise, honor, and glory at the revelation of Jesus Christ. Ya kwamba imani yako ambayo hiyo ni nzuri sana, ni ya dhamana kuliko dhahabu, ikapate kupatikana yenye sifa. Mungu anataka kwamba tukipitia ndani tukapate kupatikana wenye sifa. Kwa hivyo anapowafundisha kupitia kwa hiyo dhoruba yenye walikuwa wanapitia ndani, ni mambo gani Yesu alikuwa anawafundisha na ni mambo gani Yesu wende ikawa anatufundisha kwa yale ambayo tunapitia ndani. Kitu cha kwanza, hii iliwafanya wajue kitu kuhusu tabia ya Yesu. Nataka tuelewe ya kwamba yale mambo ambayo tunapitia ndani yanatuwezesha tukapata kujua kitu kuhusu tabia ya Yesu. Wende ikawa hauelewi tabia ya Yesu, lakini walijifundisha ya kwamba Yesu ana nguvu, mpaka wanafika mahali wanasema huyu ni nani ambaye hata mawimbi yanamtii? Yesu ndio nguvu, hiyo ndio tabia ya Yesu ambayo unamwamini. Kwa hivyo yale mambo ambayo unapitia ndani Unapompatia ya kwamba yanamtii, na yanapomtii inakuwa vile Mungu anataka ukue. Yesu akasema, tulia na tuwe na amani. Yote ambayo unapitia ndani, nataka uelewe ya kwamba Mungu anayatuliza na Mungu anakupatia amani. Amen.
Amen.
Kwa hivyo walielewa ya kwamba Yesu ana nguvu. Yesu ana uwezo. Yesu ndio yule ambaye anasema ni yeye. Na kitu cha mwisho, Yesu anafariji. Wewe ikawa hauoni ya kwamba kuna yule ambaye anaweza kukufariji kwa yote ambayo unapitia ndani. Nataka uelewe ya kwamba ona yule ambaye ni mfariji wa karibu.
Amen.
Yule mtu ambaye anaweza kukutuliza kwa yote ambayo unapitia ndani. Wewe ikawa kuna yale ambayo unapitia ndani na unashangaa hakuna yule ambaye anaweza kukutuliza. Hakuna yule ambaye anaweza kukusaidia. Yeyote mwenye unamwambia anakuacha hivyo. Leo asubuhi nilikuwa ninaangalia ujumbe ambao nitaenda kuhubiria wachungaji wenye tunakuwa na ushirika nao. Na ninapoangalia ule ujumbe ambao nilikuwa nitaenda kuhubiri saa 9 hivi. Tukawa tunaangalia, nikawa ninaangalia, kuna yule mtu ambaye alikuwa karibu sana na Paulo. Paulo anapomwandikia Timotheo anamwambia sasa, huyu rafiki wangu mwenye alikuwa wa karibu na mimi Dema ameniacha. Yaani unafika mahali ya kwamba yule mtu ambaye alikuwa karibu na wewe anakuacha katika maisha yako. Mwenye alikuwa anakupatia faraja nzuri katika maisha yako. Mwenye alikuwa anakusaidia kwa mambo yote ambayo ulikuwa unapitia ndani. Anapokufariji ni kama Mungu mwenyewe anakufariji. Daudi alikuwa na mtu kama yule, ya kwamba neno lolote ambalo alikuwa anampatia la mashauri ilikuwa ni kama neno ambalo linatoka kwa Mungu. Lakini akafika mahali akamwacha. Ni kitu ambacho kinaumiza moyo. Wewe ikawa yule wa karibu katika maisha yako, yule mwenye anastahili akusaidie katika maisha yako, anakuacha. Moyo unasononeka. Kuna yule ambaye hawezi akakuacha. Anasema ya kwamba nitakuwa na wewe mpaka mwisho wa dahari. Yesu alikuwa karibu na wewe. Kwa yeyote ambaye huende kawa unapitia ndani. Na ninapohubiri hivi, niliwaambia nilianza kwa sababu ya rafiki wangu mmoja ambaye alikuwa na mambo alikuwa anapitia ndani. Lakini sio yule tu anapitia ndani. Hata wewe na mimi kuna yale ambayo tunapitia ndani. Leo asubuhi mwingine ananiandikia message anasema, niombee, kuna yale magumu ambayo ninapitia ndani. Ni wengi wanapitia kwa magumu. Kwa yale magumu kuna yule ambaye yuko karibu na wewe ili akupatie amani.
Amen.
Hebu tusimame. Wewe ikawa kuna yale ambayo unapitia ndani, siwezi nikaelewa ni gani, lakini wewe mwenyewe unaelewa. Unamwambia Mungu ya kwamba hii imenitingisa, siwezi nikafaulu. Nafika mahali unamwambia mbona hauoni yale ambayo unapitia ndani?
Anayaona. Mwambie Mungu, naomba ukapate kunihudumia hivi sasa, na Mungu atakuhudumia. Hebu kila mmoja tu kwa yale ambayo unapitia ndani, nataka nikupatie nafasi ya kuongea na Mungu wako, umwambie haya ndio yale ambayo ninapitia ndani. Naomba ya kwamba ukapate kuchukua ushukani, naomba ukapate kunipatia utulivu, naomba ukapate kunipatia amani, na huyu Mungu atakupatia amani. Kila mmoja ongea na Mungu wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa sababu ya yale mambo ambayo tunapitia ndani katika maisha yetu, dhoruba ambayo Mfalme inatusukuma huku na huku, ya kwamba hata maisha yetu ni kama yanaangamia. Baba, ni asante kwa sababu ya kila mmoja wetu, yale ambayo anapitia ndani, yale ambayo yanamsonga, yale ambayo yanamuumiza, ya kwamba hana amani yeyote. Anafika mahali anasema ya kwamba mbona Mungu hauoni? Wengi wanalia mbona hauoni, ya kwamba wanaangamia. Wengi wanalia mbona hauoni yale mambo ambayo wanapitia ndani. Baba, naomba vile umetuambia ya kwamba ninaona, siwezi nikakuacha, siwezi nikakusahau, kwa maana kila wakati uko mbele zangu. Naomba ya kwamba ukapate kumpatia faraja katika maisha yake. Naomba ya kwamba ukapate kuondoa hiyo dhoruba ambaye anapitia ndani katika maisha yake, ili tuwe na utulivu. Napokuwa na ile hali ya maombi, uko hapa na kuna yale ambayo unapitia ndani hayakupatii amani, na unataka Mungu akupatie amani. Niombe pamoja na wewe. Naomba uinue mkono wako juu katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa sababu ya kila mkono ambao umeinuliwa. Unaelewa yale ambayo wanapitia ndani. Unaelewa zile shida ambazo zimewakumba kutoka upande hadi upande, ya kwamba hawana amani yeyote. Wewe Mungu wa amani, naomba ya kwamba ukapate kuwapatia amani katika maisha yao. Naomba ya kwamba ukapate kuwapatia utulivu. Hivi sasa ninakemea kila dhoruba ambayo wanapitia ndani katika maisha yao, kila maumivu ambayo wanapitia ndani, ninayakemea katika jina la Yesu Kristo. Na Mfalme, naomba ya kwamba ukapate kuwapatia amani na utulivu. Nawe pokea amani yako kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Bwana.